Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, naitwa Ahmed Abdalla. Karibu katika upande wa spoti. Ni muda mrefu hatujaongelea kuhusu mambo na spoti. Tuko naye Konde Said, tutazungumzia kuhusiana na spoti hapa mjini Malindi na bila shaka kaunti ya Kilifi kwa ujumla, tujue ni yepi yaliyomo upande wa spoti. Na Konde Said ni kwa muda mrefu mliweza kumkosa, mliweza kumpeza kumuona katika channel hii muipendayo ambayo kwamba ni iForce Mugo TV. Kumbuka tunapatikana katika Facebook, Twitter, Instagram na katika TikTok, YouTube pia tunapatikana. YouTube na TikTok ni iForce Mugo TV, Facebook ni iForce Mugo, Instagram ni iForce Mugo. Hakikisha kwamba unatutembelea na kisha kwamba una subscribe ndugu mpenzi mtazamaji. Konde Said, tuambie mambo namna gani?
Naam. Salama kaka. Shukuru Mwenyezi Mungu anasaidia. Naam.
Kila kitu kishwari.
Shukuru Allah.
Ni kwa muda mrefu hata baadhi ya mashabiki bana walikuwa wanakuulizia sana, vipi ulipotelea wapi bana?
Nipo changamoto za hapa na pale, lakini nadhani wale ambao wananifuatilia katika tandao za kijamii wananipata na peana habari na masuala mengine na mengineo.
Ndio.
Naam.
Labda tuende moja kwa moja upande wa soka ya hapa mjini Malindi, bila shaka kaunti ya Kilifi.
Naam.
Je, hebu tuambie soka hapa kaunti ya Kilifi imeimarika vipi?
Kusema kweli soka la Malindi linajitahidi kutoka vyema, lakini bado kuna changamoto kwa sababu ukiangalia pengine timu nyingi zimekosa ufadhili na hazijafikia upeo wa matumaini ambao wanataka kufikia.
Ndio.
Tuchukulie mfano hivi juzi ligi kuu ya kaunti ndogo ya Malindi ama sub county level imeweza kutamatika, lakini ukiangalia zile timu ambazo zimeweza kupanda daraja kwenda kwenye daraja la kaunti kwa sababu ya ufadhili hawataweza pengine usafiri, kulipa waamuzi. Kwa hivyo wafadhili imekuwa changamoto, na upande mwingine pia makocha hawana ule uzoefu wa ukocha, hawajafundishwa, hawana mafunzo ya kutosha. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo kama kaunti inastahili zijadiliwe.
Ndio.
Pia tukiangalia katika kaunti ya Kilifi kumekosana, ni watu kidogo ambao washikadau ambao wamekuja kupeleka soka katika kaunti ya Kilifi.
Ndio.
Ni kidogo wale washikadau. Tukiachia mbali tuangalie kama vile Kwale. Kwale kwa sasa kunaendelea Rashid Abdalla Super Cup ambao kama sijakosea leo hii katika nusu finali au robo finali.
Rashid Abdalla anamaanisha mtangazaji wa Citizen.
Mtangazaji wa Citizen, naam, ambao kumekuwa na wahisani wengi ambao wanafadhili zile mechi.
Ndio.
Kwa hivyo tukiangalia kwa upana na marefu, wale washikadau kama wale wakijitokeza katika kaunti ya Kilifi, basi soka letu litakuwa mbele. Tumeona juzi kuna mechi ambazo zinaendelea kule Buntwani ambazo zinapigwa usiku usiku, ambao pia baadhi ya vijana wengi pia wamejihusisha pale.
Ndio.
Kwa hivyo ni baadhi ya mambo kidogo kidogo ambayo yameanza kujitokeza, lakini changamoto zipo nyingi na itabidi kaunti ya Kilifi na Wizara ya Sport kwa ujumla iweze kupeleka jambo hili bungeni na liweze kukalia vyema ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari bila mushkil.
Shwari. Ndio. Labda tukizungumzia hapo Konde, upande wa changamoto, labda utuwekee kibayana, utuwekee uwazi, changamoto zipi ambazo hawa wachezaji wanakumbwa nazo na hasa timu zao pia changamoto?
Naam. Changamoto zipo nyingi au zipo tele. Kwa mfano tunaweza kushangaa uko na vijana wetu wanacheza miguu chuma, yani bila viatu, wanakosa viatu.
Ni kweli.
Ukumbuke pale kijana pengine akipata jeraha hana mtu wa kumsimamia hospitali, unakuta.
Ni kweli.
Alafu pengine kocha, pengine wale wachezaji tayari wengine hawaheshimu makocha zao, hawaheshimu mameneja wao, inakuwa ni changamoto. Upande wa usafiri, kwa mfano mtu amepatiwa timu atokea hapa mpaka Shakahola anakosa usafiri, ama pengine wanahofia usafiri kutokana na ile tuhuma ya Mackenzie. Kwa hivyo changamoto bado zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Naam.
Labda tukiangalia labda suluhisho, labda tuangalie ni mikakati gani ambao kama labda tuseme Wizara ya Spoti iweze kuimarisha ama kuhakikisha kwamba inakuza vipaji vya hawa wachezaji chipukizi.
Naam.
Labda mikakati gani ambao labda wafaa waizingatie watu kama hawa?
Mikakati ni kutafuta wadhamini. Kwa mfano ukiangalia katika mfano Mboko Hai kwenye Rashid Abdalla Super Cup kuna wafadhili, kuna Dreamline pale ni wafadhili, kuna wafadhili kutoka mbali mbali ambao wanafadhili mechi zile, na katika kufadhili vile wanatoa mipira, wanatoa jezi mpya katika kila mechi. Kwa hivyo ni mambo mazuri ambayo watu wengi wanatamani. Kwa mfano hapa kaunti ya Kilifi kuitishwa wafadhili kutoka nje, pengine unaweza kuitisha kutoka kwenye Mozzart Bet, kuna Sport Pesa ambao wanaweza kuamua kusaidia jamii. Bali hivyo kuna kampuni ambazo zinajiweza, kwa mfano Mashpoa, hizi ni kampuni ambazo zinajiweza. Kuna watu ambao ni wawekezaji binafsi ambao wanaweza kusaidia soka letu likaimarika katika kaunti hii ya Kilifi. Naam.
Ndio.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tunazungumzia mambo ya spoti hapa mjini Malindi na bila shaka kaunti ya Kilifi na nchi yetu ya Kenya kwa ujumla. Tunazungumzia mambo na spoti. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika mitandao yetu ya kijamii katika Twitter, Instagram na katika YouTube pia tunapatikana kama iForce Mugo TV. Instagram ni iForce Mugo, Facebook ni iForce Mugo, TikTok ni iForce Mugo TV na YouTube ni iForce Mugo TV. Hakikisha kwamba una subscribe ili upate haya na mengi. Konde Said, labda tuzungumzie, labda nasikia kama ushasikia hizi habari ya kwamba Kenya itakuwa ni, wanasema kwa lugha ya Kiingereza wana host, yani watakuwa ni mwenyeji wa hizi timu za AFCON.
Naam. Mwenyeji, naam. AFCON. Naam.
Je, wataimarisha vipi ama itaimarisha vipi sekta ya sport hapa nchini Kenya?
Naam, kiukweli kabisa tukiangalia nchi zetu za Afrika Mashariki zimekuwa zikiwachwa nyuma ukilinganisha na zile timu za magharibi kule ya Afrika, ambapo kama nchi kama vile Senegal unakuta ina wachezaji ambao wana majina makubwa makubwa, Ivory Coast na majina makubwa, lakini ukija katika nchi za Afrika Mashariki ambao nazungumzia Ethiopia, Somalia, Kenya, Tanzania, Uganda, Eritrea, Djibouti, zipo hazijakuwa na ule mhemko wa mchezo wa kandanda na wachezaji ambao majina makubwa yapo, pengine kwa mfano tukiwa ni Victor Mgubi Wanyama ambaye anachezea kule Marekani ama Canada, tuko naye Mbwana Samatta ambaye anachezea kule Uturuki.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo majina ambayo yako kule kutoka majina ya watu ambao wanatoka hapa Afrika ya Mashariki ni kidogo na si majina makubwa vile. Kwa hivyo wakija huku yale majina, wale watu watakuwa wanaangaliwa dunia nzima. Umesikia hapa AFCON mwaka ile 2027, na juzi tumemwona waziri wa michezo Bwana Ababu Namwamba, naam, amesema amejitahidi kuhakikisha kwamba Kenya itakuwa inaongoza kwa viwanja bora na pia sekta nyingine zitakuwa zinapata nini pesa.
227. Ababu Namwamba, ndio.
Kwa mfano pengine watu wa mahoteli pale watapata pesa, kuna ajira ndogo ndogo ambao watu wataweza kujisimamia, vijana wataweza kujilisha, kujimudu wenyewe kimaisha. Naam.
Lakini Konde, kuna hawa vijana hasa upande wa pwani huku kwetu wanasema kwamba wameachwa nyuma katika kuhakikisha kwamba watu wanahakikisha kwamba vipaji vyao vinaangaliwa na kuzingatiwa kisawasawa.
Naam. Naam.
Je, hilo unalizungumzia vipi kwa upande wako?
Jambo hilo nalizungumzia linaweza kuwa kweli. Kwa mfano tukiangalia hapa pwani, timu ambayo ni kubwa ni Bandari.
Bandari, ndio.
Naam, ukienda kule upande wa magharibi timu ni nyingi. Ukienda kule upande wa kati ya Kenya timu ni nyingi ambazo zinajisimamia. Tukiangalia FC Leopards zipo majuu. Ukiangalia Gor Mahia ipo majuu.
Majuu, ndio.
Ukiangalia Tusker ipo majuu.
Huko huko.
Ukija pwani ni Bandari tu ambayo iko bandarini ya Mombasa, ambao ni timu zetu ambazo zipo katika tunasema National Super League zijisatiti angalau kwenye katika Premier League hapa Kenya.
Mombasa, ndio.
Kuna Young Bulls, timu ambayo inatoka Mali, tunaitarajia katika siku za usoni angalau iweze kupanda ifike katika upeo wake.
Ndio, ndio.
Naam.
Labda unafikiria ama una kimaoni yako, labda suluhisho ni lipi kuhakikisha kwamba hawa vijana vipaji vyao vimeweza kuzingatiwa? Suluhisho ni lipi, Konde?
Suluhisho ni kutafuta maskauti.
Ndio.
Je, katika ukanda wa pwani kuna maskauti ambao ni wa michezo ambao inafuatilia wachezaji kutoka mashinani? Kwa mfano wewe unatoka Malindi. Malindi lazima ukuje kutembea Malindi, pengine uweze kwenda sehemu kama vile Chakama, Langobaya, Shakahola ukapata mchezaji mzuri.
Shakahola.
Naam.
Unataja upande gani?
Shakahola yenyewe ni sehemu tu, sehemu mbaya ni baadhi ya sehemu, lakini
Unajua kuna hata nafikiri watu wakisikia neno Shakahola watashtuka. Unajua hii ni sehemu ambayo zamani ilikuwa haijulikani, lakini baada ya kupatikana hilo tukio na Mackenzie sasa imekuwa maarufu.
naam. Sasa pengine kutokana na uwezekano wa Mackenzie kwenda sehemu ile, kutokana na kina Messi wa kesho, huwezi jua.
Ndio. Ndio kweli.
Na Shakahola ni baadhi ya timu ambayo ina mawinga wazuri kama watu hawajafahamu.
Aha. Kweli.
Nimekuwa nikiangalia mechi zao, Shakahola, Bombi, Katama ni timu ambazo zinatoa mawinga mazuri ambao wana kasi kweli kweli.
Kweli.
Ambao kwa mfano serikali ikiwatafutia wale vijana waende kwenye klabu kubwa kubwa, kwa mfano klabu za divisheni tu, basi upeo wa wachezaji wa pwani utakuwa juu. Kuna majina makubwa kubwa hapa pwani, lakini bado hawajapata ile nafasi kwa sababu bado kuna watu ambao ni mabepari, vile vipaji wanavifinyilia na ambayo inakuwa si jambo zuri.
Ndio, ndio. Nafikiria kweli.
Kwa hivyo kutokea washikadau na wafadhili hususan katika ukanda huu wa pwani waweze kusaidia na kupeleka soka letu mbele.
Mbele, ndio.
Naam.
Labda Konde, labda nikuulize kimaoni yako pia, labda ukiongezea jambo hili. Je, kimaoni yako ni kweli kwamba haya madawa ya kulevya yanachangia kwamba hivi vipaji vyao visiweze kuonekana hao hasa hawa wachezaji wetu huko upande wa pwani?
Huenda ikiwa ni sababu, lakini wacha nikupatie mfano.
Mchezaji amekuja kucheza, amecheza, amechoka, amekwenda nyumbani, pengine pale iko na jeraha, anakosa pesa ya kujimudu, kujisaidia ama kujipeleka hospitalini ama kwenye zahanati ama kupata hata pesa ya dawa. Sasa utakuta vijana hawa hawana uhamasishaji wa kutoka kwa watu binafsi pengine, ama vile watu ambao ni wa kutoa ushauri na sasa waambie jambo hili na hili ni zuri ama jambo hili na hili ni baya, kwa sababu utakuta vijana wengi hapa pwani wameharibiwa pengine tuseme na mogoka.
Ni baya, ndio. Ndio.
Lakini je, kipindi huyu kijana ingia kwenye mogoka, tuangalie alikuwa yuko wapi? Pengine kijana huyu alikuwa ni mchezaji mzuri wa tenisi, pengine alikuwa mchezaji mzuri wa volleyball, ama mchezaji mzuri wa kandanda, ama pengine alikuwa malenga, lakini kwa sababu ya kukosa mtu wa kumshika mkono amekwenda amefikia hatua ya yeye kutumia madawa ya kulevya ambao mara kwa mara husababishwa na urafiki ama shinikizo la rika tunasema.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, maanake hata kuna baadhi hapa sehemu yetu ya Ganda kuna wachezaji ambao walikuwa ni wazuri sana, lakini walipojiingiza katika madawa ya kulevya wamekuwa pia ni labda tuseme ni watoro katika kuenda mazoezi.
Naam.
Yaani mwisho wa siku wamekuwa hawachezi tena, si wachezaji bali wamekuwa ni wachezaji katika madawa ya kulevya.
Naam, lakini wao wajua wanasema mcheza kwao hutuzwa.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hivyo angalia wale vijana angecheza vizuri, unampatia support, unamwambia vile umecheza vizuri leo, shika hili ama shika hiki kidogo, ule kijana anaona fahari kwamba leo nimecheza nimepata hii. Pengine kesho naweza kupata nafasi na nikaenda paka pengine nikacheza katika klabu kubwa kubwa. Maana vijana wengi wana ari ya kuchezea klabu kubwa kubwa.
ndio.
Naam.
Sasa labda utuambie nani ambaye labda atakuwa ni mhusika mkuu wa hili, ya kwamba hakikisha kwamba hawa wachezaji baada ya kwamba wameshaenda katika mechi ama wameshamaliza mazoezi wanapata kitu kidogo, labda ni hela. Nani ambaye labda ni mhusika mkuu katika hili ambaye anafaa kushughulikia swala kama hili?
Wajua kila timu ina jopo kazi lake ama kila timu ina management yake.
Ndio.
Kwa hivyo kama ile timu wale washikadau wote wakija pamoja, wanaweza kuomba ufadhili pengine kutoka kwa sekta za kibinafsi au kutoka kwenye sekta ya serikali, iseme kwamba tuko na jambo hili na hili na hili, kwa hivyo tunaomba udhamini ama mtusaidie, angalau wale kuwapatia motisha wale vijana. Naam.
Kama vile mfano Wizara ya Spoti pia inaweza kusaidia pia katika hilo, ikiongozwa na Ababu Namwamba.
Wizara ya Spoti pia. Naam.
Ndio, ndio.
Naam. Unajua zamani kidogo ilikuwa mambo na michezo ilikuwa imekuwa nyuma, utakuta ulikuwa haipatiwi kipaumbele. Unajua Kenya siku zote inasifika kwa mbio mbio mbio, kwa hivyo mambo mengi yame katika mbio, lakini kwa sasa tunaona kidogo kijana Ababu Namwamba anajaribu kiupande wake anajaribu, na kuna baadhi ya watu wengine pia wanajaribu kuhakikisha kwamba soka la Kenya na soka la humu nchini ama humu hapa pwani ama Kilifi
Ni kweli. Najaribu kiupande wake. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Nasonga mbele.
linafika mbali. Naam.
Shukran sana. Labda kauli yote ya mwisho kwa yule mchezaji ambaye kwamba ni chipukizi, labda una maoni yote ukiangalia kamera zetu.
Naam.
Ndio.
Kwa yule chipkizi najua ni vijana wengi ambao wanainukia na kipaji hiki, wanataka kuwa Messi wa kesho, Ronaldo wa kesho. Mimi siku zote husema kwamba mja hana hiari, na siku zote mwenda pole hajikwai, pole pole siku itafika, Mwenyezi Mungu atakusaidia, maana kila hatua tunasema ni dua. Kwa hivyo usikate tamaa, maana siku zote lililoandikwa lazima litatimia. Kwa hivyo usife moyo, usikate shauri, jipe moyo, utafanikiwa siku moja, panapo majaliwa yake Maulana.
Shukran sana ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa naye Konde Said. Ulisahau kujitambulisha majina yako kamili kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishakutambulisha.
Naam. Bila shaka Konde Said nasalia katika tandao zangu za kijamii.
Ndio, ndio. Naam, sawa sawa.
Naam.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa naye Konde Said na tumelonga upande wa spoti kuhusiana na mambo yanayohusiana na hapa, ya spoti hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi na nchi yetu ya Kenya kwa ujumla. Nafikiri umejifundisha mengi, na kijana yote ambaye kwamba yuko nje pale anajifundisha mambo na spoti, kumbuka kujihusisha na mambo na spoti na kufanya wewe ujiepushe na mambo mengi kama vile madawa ya kulevya.
Naam.
Unajifanya kwamba unakuwa mchangamfu, ya kwamba muda mwingi ukipatia katika spoti, basi pia unakuwa umejiepusha na mambo ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo jihusishe sana na mambo ya spoti.
Bila shaka.
Baada ya kwamba ushafanya kazi yako, fanya kama mambo ya spoti ni leisure time wanasema kwa lugha ya Kimombo.
Naam, ule muda ambao utaupata, muda huru ule.
Ndio, ndio.
Naam.
Ndugu mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa mahojiano haya hadi mwisho. Ni matumaini yangu umefaidika vilivyo. Unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii, katika YouTube hakikisha kwamba una subscribe. Shukran sana, hadi wakati mwingine. Kwaheri.